Bruce Africa kama tuna kumbukumbu nzuri, tulikuwa naye hapa wiki iliyopita, tulipiga naye stories nyingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia au alikiongelea ni kuhusiana na album yake ambayo inatarajia kutoka, ambayo inatarajia kuja na ngoma yake namba 2 kutoka kwenye hiyo EP. Okay, sio album, ni EP. Alisema kuna EP yake inakuja na akasema ngoma yake ya Moyo ndo iko namba 2 kwenye ile EP, na akasema kuna collab nyingine ambazo zitatokea kwenye ile EP na nini, kwa vitu ni vingi, lakini finally pia na yeye kupitia Instagram yake na ameonyesha list ya ngoma ambazo zitakuwepo ndani ya EP yake ambayo inaitwa Boyfriend is Life, na ngoma ambazo zitakuwepo kwenye hiyo EP. Ya kwanza inaitwa On Your Door, aliimba hapa, tulifanya naye live On Your Door. Ni ngoma kali sana, lakini ngoma ya pili ni Moyo, ile ambayo tulipiga hapa tukaimba ukitaka kuniacha let me know. Najikuta Bruce na mimi. Anyways, ngoma ya tatu inaitwa Love ambayo amemshirikisha Vijana Barubaru, lakini kuna nyingine inaitwa Kalila ambayo amemshirikisha Jinako mle ndani, na I Can't Kill Myself ambayo amemshirikisha John Blau, na nyingine ya mwisho ambayo inaitwa Siwezi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, let's wait tuone EP inavyotoka bwana. Ikitoka magoma ambayo yamementioniwa hapo, balaa lake litakuwaje? Vipi ataweza kumtoa King Kiba pale alipo kwenye ile nafasi? Kwa sababu King na yeye ana EP yake ambayo inaendelea kukichafua. I have already told you. Vipi Bruce anaweza kuja kucompete na King Kiba kwamba EP yake ikaja ikamshusha pale T akakaa yeye juu ama ni nini? Tusubiri tuone, kwa sababu Bruce na yeye ni msanii noma, ni msanii mkali na ana magoma makali na anajua kuimba as well.
Spotlight.